9.9 Simba Sports Club mwaka huu wamedhamiria ubaya ubwela season 2. Kisugu, kwema?
Kwema hali, mambo vipi?
Alhamdulillah mzima.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, muumba mbingu na ardhi. Lakini moja katika siku ambayo na furaha ni leo, na furaha sana. Moja, kwa nini na furaha? Mdogo wangu Ali Mzuri ulinitupa sana, lakini kwa sababu umekumbuka kuna kakaangu anaitwa Kisugu anahitaji kuongea na mawili matatu kuelekea katika michezo ambayo ligi NBC. Nikushukuru sana na nikupongeze sana. Lakini kabla ya kushukuru na kupongeza, lakini pia nikuombee sana hali. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu yenye baraka na amani ndani yake. So mmoja katika vijana wamekuwa wazuri, watiifu, waadilifu, lazima niseme kwamba hali nzuri imekuwa. Japokuwa najua yale madhaifu ya kibinadamu ujao unayo na mapenzi, unajua namna ambavyo ulivyokuwa navyo, lakini otherwise ndio mfumo na system ya dunia Mungu ambaye amefanyaje aliyoipenda.
Mimi ni shabiki wa Amka na Kisugu, huwa na Kisugu lazima nipite pale. Hongera, watu wengi wanashindwa kuendelea na consistency. Wanafanya vitu vizuri lakini wameweza kupata consistency. Unaonyesha maisha yako halisi. Jana ilikuwa ni sikukuu, umekaa nyumbani, umechinja kanga, umekula vile vitu natural ambazo sisi wa mjini huku inakuwa ngumu kupata vitu kama hivyo. Maendeleo ya Amka na Kisugu kwa namna ulivyoanza mpaka sasa hivi unaiona imefika hatua gani?
Kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, hali niseme ukweli, mapokezi yamekuwa makubwa sana katika Amka na Kisugu. Amka Kisugu kuna vitu viwili. Moja, kuna elimu ambayo anatoa kwa jamii, lakini pili inatoa burudani na kufurahisha. Mfano juzi, kwa maana wiki moja iliyopita, wakati tunamwaga marehemu mzee wetu Francis Mponjori Kifugwa katika viwanja Karimjee, kuna kiongozi mmoja mkubwa, sio vizuri kumtaja jina, ni kiongozi mkubwa kwenye timu moja, alinifuata akanambia, Kisugu nakushukuru kwa sababu moja katika mashabiki wa Amka na Kisugu ni mimi. Nikamwambia kitu gani kilichokufurahisha mheshimiwa? Akasema niliona unakula ugali wa muhogo na nguru. Mbali wakati tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Singida Black Star, wakati nakaa juu VIP, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawakucheza katika ile mechi, wakati wanakuja walikaa nyuma yangu. Mmoja wapo wakati anapita alinisalimia, lakini akasema bro, mimi katika mashabiki ambao Amka na Kisugu naifuatilia ni mimi. Kwa hiyo mimi naamini Amka na Kisugu ina mapokezi makubwa kwa watu, nashukuru katika hili. Na ndio maana leo naweza nikaposti kitu kwa dakika moja ukakuta kuna watu wamekwenda kukiangalia na kuklike zaidi ya watu 2500. Wako watu wanabeza, wako watu wanazungumza. Na wafurahia. Ili jambo liwe zuri lazima lipate option mbili. Wapate watu wa kukubali, wapate watu wa kukupinga. Ukiliona kuna jambo umelitengeneza 100% watu wanalikubali, lazima ujue kuna shida ndani yake. Lakini hali nenda waambie Amka na Kisugu kuna kitu nimekiongeza. Kila siku ya Jumatano, kila siku ya Jumatano kuna kipindi kinaitwa cha Masimango. Leo hii nimeamka kwenye Kisugu, Amka na Kisugu, nimewasimanga wale watu ambao wanaosema Kisugu hana kazi. Kisugu na umri wa miaka 51, niliishije bila kazi? Nikawasimanga wakasema Kisugu anakaa kwa shangazi yake. Nikasema kama unaona donge mimi kukaa kwa shangazi, wewe nenda kakae kwa mamako mdogo. Kwa hiyo mimi naamini kipindi kizuri na watu wamekipokea, na inshallah nitajitahidi kukiboresha ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Nimalizie story kwa katika Amka na Kisugu kwa sababu hali umenihoji. Niseme tu kweli, iko siku nilipata zawadi shilingi 55,000 kutoka kwa mwanamama simjui. Akanipigia simu akasema naongea na Kisugu, nikamwambia yes Kisugu. Akasema naomba nikupige video call nijiridhishe kama ndio wewe. Akapiga video call yule dada akakata simu. Akasema naomba nikutumie shilingi 55,000 upate ya vocha. Nikamuuliza why, kwa nini? Akasema kipindi chako yeye mumewe, maelezo yake na mnukuu, mumewe ilikuwa hata akivua nguo zake alizokuwa nazo kazini, uwezo wa kuzibeba kuzitia kwenye tenga alikuwa hana, kwa sababu alikuwa anaishi mfumo dume. Lakini wakati anaona zile video zangu ninazozifanya, yule mwanaume amebadilika sasa hivi, hata maji ya kuoga iko siku anamkingia mkewe akimwambia nimechoka, anambebea maji, anamwambia kaka, umefanya kazi nzuri, nakupa ofa ya shilingi 55,000. Hiyo Amka. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa mazuri, hali nashangilia na furahia hili, kuna namna ambavyo watu wamekwenda kulipokea Amka.
Kanda ya Ziwa alama 9, lakini imeweka historia kadi nyekundu 3 katika michezo mitatu. Video supporter imeanza kufanya kazi na watu wengi wamesema kama timu yako ina mashaka mashaka lazima utakutana na kadhia hizo. Ilikuwa ni ziara namna gani? Alama 9, nafasi ya pili, lakini pia kuhusiana na video supporter na kadi nyekundu ambazo mmezipata kwenye michezo yenu mitatu.
Kwanza hali lazima niseme Safari ya kanda ya Ziwa haikuwa jambo dogo, ilikuwa safari ngumu. Ilikuwa safari ngumu upande wa timu na ilikuwa safari ngumu upande mashabiki. Simba ina mashabiki nchi nzima, lakini hali amini kubali, kuna mashabiki walitoka Mtwara kuifuata Simba kanda ya Ziwa. Kuna watu walitoka Dar es Salaam wakaifuata Simba wapi? Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nasema safari ilikuwa ngumu, lakini dhamira ya wana Simba wote duniani kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanikiwa kwenda kukusanya pointi 3. Machungu yote yalikwisha baada ya kuona namna ambavyo Simba imekwenda kukusanya pointi 3 katika kanda. Lakini ndani yake ugumu umezidi zaidi. Kila mechi Simba tulikuwa tunapoteza mchezaji. Japokuwa tumepata pointi 9, lakini sio jambo la kufurahia eti kuona namna ambavyo Simba tunapata pointi hata tukiwa ngapi, tukiwa pungufu. Ni jambo ambalo wana Simba tunaendelea kuongea na wachezaji wetu, yale makosa ya kibinadamu waendelee kuyapunguza, kuona namna ambavyo tunakwenda kumaliza tukiwa salama. Tunawapongeza sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, tunawapongeza sana bodi ya ligi kuleta video support. Dhamira yao ni nzuri na nia yao ni nzuri, kwa sababu dhamira kuona namna ambavyo kwa asilimia kubwa wanakwenda kupunguza malalamiko na makosa ya waamuzi. Ndicho kitu ambacho kinafanyaje? Lakini niliwahi kusema siku mbili tatu zilizopita, leo hali wewe naweza nikakupa hili swali kwa sababu mapenzi yako na najua huwezi kujibu. Imagine lete akili ya kawaida. Siku zote ukiona gari na kwenda mbele kuna gia namba 1, kubali kuna gia ya nini? Reverse. Leo jiulize, Simba amecheza point na mechi 3 nje ya mji wa Dar es Salaam. Ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC. Ndio timu pekee hali ndio iliyocheza kwenye kituo nje ya kituo chake mechi 3 mfululizo kwenye ligi ya NBC. Sawa. Sawa. Ndio timu pekee katika mechi 3 za ugenini imepoteza kadi 3, wachezaji watatu. Imagine jaribu kurudisha leo tukio lile ndio wanalipata nyuma mwiko. Video support ipo?
Ipo, kanuni ile.
Sawa. Kuna kanuni ya kumkataa mwenyekiti, katibu. Watu walisema
Maana gani?
Angoja. Na huko ndo tutakwenda kutibuana mimi na wewe, kwa sababu najua mapenzi yako yalipo. Ali nakujua in and out mdogo wangu. Ali wewe sio Yanga, lakini ulipozaliwa kuna mita 25 kutoka ulikozaliwa kwenda kwenye klabu ya Yanga. Kataa hilo. Sio Yanga, lakini wewe ulipozaliwa kuna mita 25 kwenda Yanga kwenye klabu ya Yanga. Kataa. Sema kaka muongo.
Maana gani?
Kwanza kataa.
Kwa video support Yanga wangekataa.
Unasema wewe leo hii alijaribu kuangalia haya matukio, lakini sisi watu wa Simba tunakubali kwa sababu moja ya kanuni ambazo zimetengenezwa, tutaendelea kuongea na wachezaji wetu. Kuna namna ambavyo kuna makosa wanapunguzaje, wanapunguza. Lakini niseme Ali iweke, ukiona Jumamosi jua Jumapili inakuja.
Ukiona Jumamosi
Mimi ni kijana wa zamani. Hii story mzee wangu mzee Mtitu, iko siku mkimuona muulizeni, atakuja kuambia. Kuanzia miaka 84 mpaka 90 kuna watu walikuwa wanaamini nyumba fulani ndio wameandikiwa watu wafe. Kuna watu waliamini hicho, kwa sababu mtu unakaa miaka 6 usikii kafa mama mdogo wala shangazi, unasikia kwa watu wengine wafanyaje, wanakufa. Lakini kwa kadri siku ilivyokwenda watu waliamini, kumbe ukiona leo umezika mtoto, kesho utazika mama, kesho kutwa na jirani naye atafanyaje, utazika. Ukiona Jumamosi jua Jumapili.
Kisugu binadamu, mpira ni biashara, lakini Simba na Yanga ni ndugu, ni familia. Kwa nini mnamkazia Selemani Mwalimu? Kwa nini mnadai nauli? Kisugu palipofikia Simba kwa kudai nauli, wakati Simba pesa iko benki, mnadai nauli kweli?
Unanikumbusha mwimbo wa taarabu mmoja aliposema kwamba alimpa simu, alipoachana akafanyaje? Kampokonya. Ile ni shule ambayo tunafundisha watu wengine. Kwanza, haki ya mwanadamu ni haki yako kuipambania.
Kama ni kweli Simba walidai nauli, wana haki kurudishiwa kwa sababu wanaipambania jasho lao ambalo wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, kwa mujibu wa sheria ya imani ya Kikristo. Unapokopesha, unapotoa, unahitajika jasho lako lifanyeje? Lirudi. Kama ni kweli, basi Simba wana haki. Na hapo unanikumbusha aliyekuwa katibu wa Simba Mwina Sefu Kaduguda, mzee wangu yule. Kuna miaka ya nyuma aliwakopesha Simba chapati. Neno kukopesha kimsingi kwenye imani lazima lilipwe. Wewe ukija kwangu mimi tuliza akili.
Kwa Selemani Mwalimu amemkopesha.
Ah, tulia maiki. Tuliza maiki.
Selemani Mwalimu kakopesha.
Nimesema kama ni kweli unachozungumza, lakini mimi ninachothibitisha hakuna sehemu Simba alomwekea guu Selemani Mwalimu. Haipo.
Hakuna sehemu
Hakuna Simba alomwekea guu Selemani Mwalimu wala kudai nauli. Hakuna. Lakini kama kweli ilikuwa hivyo, basi mimi naamini kwamba Simba wana haki ya kufanya hicho ambacho walichokifanya.
Mbona mtoe jina
Wapi?
kwenye usajili?
Shida waandishi hamtaki kubalance story. Nendeni kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, alafu muone jina Selemani Mwalimu liko Simba. Shida yenu mnatengeneza propaganda kuonekana Simba sio timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira ya kwanza leo wala jana. Ngoja nikupe historia ndogo fupi. Mwaka 2000 kuna mchezaji alikuwa anaitwa Ramadhan Waso.
Kuna mwanachama
Wakati huo katibu mkuu wa Simba ni Kasim Mohamed Dewji, mmoja katika makatibu ambao walifanikiwa vikubwa kwenye football ya Tanzania, hususan kwenye Simba. Alifanikiwa kwenye pitch na alifanikiwa nje pitch. Alifuatwa na kijana Ramadhan Waso akamwambia nimepata timu Ubelgiji. Kasim Dewji alimrelease. Simba tunacheza mechi ya kirafiki katika uwanja wa Uhuru. Marehemu Francis Kifuko, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, anasimama kwenye Land Cruiser yake, anamtoa Ramadhan Waso kwenye gari. Maana yake nini? Na kuonyesha historia ya Simba wana kawaida kubania nini? Wachezaji. Alafu hatuna sababu ya kumbania Selemani Mwalimu kwa sababu alikuwa sio mchezaji wetu. Wenye mchezaji wao wameamua kumuuza, sisi tunamzuia nini? Mnachofanya waandishi wa habari ni kutengeneza propaganda ambayo haina kichwa wala haina miguu. Yawezekana mwalimu hataki kumpa nafasi mwalimu mwenziwe kwa sababu ya performance. Nyinyi mnaisingizia Simba, semeni ukweli. Kama alichelewa kuingia kambini, semeni ukweli. Semeni ndani ya makubaliano kwenye mkataba kuna vitu Yanga hajatimiza, ndio maana kijana alichelewa kuingia kambini. Mbona hamsemi kwenye mkataba wao? Ali mimi nasema kwa sababu unanichokoza, nasema hili tu moja, na wakinichokoza kuna mtu akijibu nitasema 1000 yote. Aligoma kuingia kambini mapema kwa sababu alishindwa kutimiliza mkataba. Katika accommodation Simba walikuwa wanampa milioni 1 kwa nini? Kwa mwezi. Yanga wamekubaliana kumpa milioni 3 kwa mwezi, lakini kwenye milioni 3 wanahitajika waingize mwaka mzima. Walichelewa kuingiza hela, kataa. Tatu mara mwezi mara tatu mara mwaka. Mnakuja kuisingia Simba, mnaionea. Semeni ukweli waandishi, au mnatumika maswaiba? Leo hii inaingia akilini nauli ya kutoka hapa kwenda Morocco haifiki dola 5,000. Kama watu walikuwa na uwezo kununua mtu milioni 500, utakubali mchezaji wako azuiwe kwa dola 5,000? Inaingia akilini? Inaingia akilini? Yani mchezaji umenunua zaidi ya milioni 500, anadaiwa mchezaji huyu milioni 100 au milioni 80, unaweza ukamkosa kwa sababu ya milioni 80 usitoe? Mbona nyinyi mnatengeneza vitu ambavyo havipo kwenye mindset za watu? Semeni katika mkataba walichelewa ile accommodation waliokubaliana waingize kutoka kwenye milioni 1, wao wakakubaliana milioni 3. Milioni 3 piga mara 12, maana yake ni mwaka mzima. Wamemuingizia mzigo wao, kijana akafanyaje? Kaingia kambini. Na mimi nimelamba katika hiyo.
Kisugu bwana, jana usiku Yanga wameposti tenda ya ujenzi wa uwanja jengo lao, watu wakarifaa comment nilizipitia, mashabiki wa Simba wameanza kupata kimoo, mbona project wao ndo walianza, imekuwaje? Yanga wamefika thamani Yanga wametaja bilioni 100 na leo wametangaza tenda, lakini Mohamed Dewji yeye kwa nikimnukuu kwenye Simba Day alisema Ameshaandaa bilioni 30 kwa sababu ya uwekezaji. Kama itakuwa tayari bodi ya wadhamini wakiruhusu pesa iko benki iweze kufanya kazi. Wanaomdhihaki Mohamed Dewji kuhusiana na mafanikio ya Yanga na thamani ya Yanga wako sawa kwenye namna hii, na unaamini Yanga wa sasa hivi wanawazidi sasa kwenye hatua?
Ali, niseme mimi nimezaliwa katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Mkuranga, katika mkoa kwenye tarafa ya Kisiju, kata ya Kitomondo, kijiji cha Kiwambo, kitongoji cha Mkugiro. Mimi baba yangu alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Moja alama ya nyumba yetu, kabla hujauliza, mlangoni imeandikwa mjinga uamini kila neno. Leo Ali unisaidie, tenda mara ngapi inatangazwa? Hawa ndio waliosema tenda kashinda JSM, na hawa ndio wakasema kesho tunaanza nini? Wao sio? Kwa hiyo mimi kabla sijajibu, warudisheni maiki wakili na waombe radhi wa Tanzania kwamba tamko la kwanza lilikuwa tamko la uongo, ili mimi niweze kuingia katika mjadala. Si unaeleweka? Wao ndio walisema kampuni ya JSM imeshinda nini? Wao sio? Na wakasema, wakaita mpaka viongozi wa serikali kwamba kesho tunaanza tenda gani nyingine iliyotangazwa?
Ya ujenzi.
Ndio nakumbuka maneno ya baba yangu, mjinga uamini hilo, watakaloamini ni wajinga. Lakini kabla hawajaamini lazima kwanza walete hoja wajaji. Aliyesema kesho tunaanza ujenzi, aliwezaje kuzungumza tunaanza ujenzi aliyekuwa tenda haijatangazwa? Hizo hoja na hali hizo hoja, usije kunigombanisha na watu kwa sababu wewe ndio unakuja kuzioji. Na hii ndio sababu kuna mjumbe alikuwa anapinga haya, wakatamka hadharani wakasema huyu si hatumtaki, wewe hujui.
Jumbe gani tena?
Kwa sababu alisema tunadanganyana kwenye management.
Jumbe gani?
Mimi najua, Ali usinichokoze kusema.
Sasa mbona nitaja mimi?
Mwamba mmoja tu, mdogo wangu mmoja Salumu naye alitumika katika kufanya kampeni. Na mainfluencer wa Yanga walitumika. Moja ya sababu ya mjumbe alikuwa na hoja vitu vya msingi. Sasa leo Ali, siwezi kuingia kwenye mjadala. Nenda kabalansi story, nenda kauliza, kasema jamani Kisugu katutuma. Mnasema ametangaza tenda. Ile tenda ya mwanzo mliosema JSM kashinda ilikuwa ya uongo? Na je, huyu kiongozi aliyesema kesho tu tunaanza uwanja, iweje kiongozi mkubwa aseme kesho tunaanza uwanja aliyakuwa tenda ilikuwa hajafanyaje? Baadaye tutakuja kujadili hilo jambo.
Sawa, na wale sababu nimepita comment nimeona mashabiki wa Simba ni kama povu limewatoka, wanapotoka ile kebei ya pesa kwa benki, lakini nikirefaa Mo alisema kwamba bilioni 30 kwa sababu ya uwekezaji kujenga viwanja sita pale Bunju na facility nyingine, lakini watu kama wanabeza kuona Yanga mbona kama wanapita kwenye mafanikio.
Kwanza huyo anaobeza kusema tajiri wa Simba Mohamed Dewji hela ziko benki, huyu hajitambui na hajielewi. Dunia sasa hela inatakiwa ikae wapi? Benki. Maji yanakaa ndani, mchele unakaa ndani, unga unakaa ndani. Na ukimwona mtu anakaa na pesa ndani, kwa mujibu wa katiba ya nchi, huyo mhujumu uchumi. Hiyo moja. Lakini hali jambo la pili umesema kwa nini kasema Mo anataka kuwekeza bilioni 30 ya kujenga uwanja, kila siku story. Sitaki kuzungumza kiundani hili jambo kwa sababu nafanyaje? Nalijua. Na kwa nini sitaki kuzungumza? Focus ya Simba, wana Simba mwaka huu moja tu wanahitaji kusikia Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC. Hilo. Lakini hali wewe mwandishi, nenda kakutane na bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Nenda kakutane na mzee Juma Kapuya. Nenda kakutane na Jaji Mihayo. Nenda kawaulize Mo anachozungumza ni kweli si kweli. Ali, usinichokoze nikataka watu wakasema narudisha mambo nyuma. Najua nina ushahidi proposal ya bilioni 30 ninao kwenye simu humu. Sitaki kuzungumza kwa sababu focus ya Simba kwenye ubingwa. Focus ya Simba kwenda kumfunga Coastal Union ya Tanga.
Bilioni 30 ya moyo.
Nisikilize Ali.
Mo akaweka bilioni 30.
Nasema focus ya Simba ubingwa kesho kwenda kumfunga Coastal Union. Yako mambo hatupaswi kusema, si wakati wake. Ukifika nyakati zake tutasema. Cha kusema sasa hivi ni kuambia wana Simba, kiingilio lizo nabo, kila mwana Simba na uwezo ni shilingi 5,000. Kesho tukutane katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Twendeni tukaweke rekodi kuishuhudia Simba na kwenda kucheza mechi ya 29 bila kupoteza kwenye ligi ya NBC.
Hali ndio hayo ambayo tunatakiwa kuhubiri sasa.
Sasa nataka neno lako la mwisho kwa mashabiki zako. Simba mna kauli yenu, mnasema Simba nguvu moja. Mwache makundi na wale ambao wanasema wanamsema Mo, wengine wanamsema Ruti, wamalize ili muwe jambo moja. Na nini la
Simba kweli nguvu moja. Nguvu moja ya Simba imekwenda kuonekana Bukoba, tumechukua point 3. Nguvu moja ya Simba imeonekana Mwanza, tumechukua point 3. Nguvu moja ya Simba imeonekana Singida, tumechukua point 3. Na nguvu moja ya Simba itakwenda kuonekana kesho kwenda kuchukua point 3. Ali Simba hakuna mgawanyiko. Ali Simba kuna tofauti ya mpashano wa mawazo na kimtazamo, ndio familia bora ilivyo. Mimi jana umezungumza mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii, nimerudi na kanga wangu nikachinja kanga nikajitamba sana. Mwanangu Nasra akaja, mwanangu Latifa akaja, wakaniuliza baba, huu mboga gani? Nikamwambia huu kanga. Wakaniambia sisi hatuli. Sasa sema nyumbani. Nikamwambia huyu kanga kuleni, wakasema mchele wako utapiga mwenyewe, sisi hatuli. Kwa hiyo mpishano wa kimawazo na haya mafunzo sio leo, haya mafunzo toka kipindi hicho Mungu anaitengeneza dunia hii. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika kuli ayuhal kafirun, mwisho Mungu anamalizia maneno anasema lakum dinukum waliya dini, wewe una dini yako na wewe una dini yao. Aya za Mungu zilikuwa zinateremka kwa kisa, kulikuwa na sababu ya mpishano wa kimawazo kati ya Muhammad na watu wengine. Nenda kasome Biblia. Yesu anamwambia mwanafunzi wake, angalieni sasa ni saa yaja, mwana wa Adamu atasalitiwa. Petro akaonyesha kidole akamwambia, Bwana, hilo halitawezekana, tutapambana, halitawezekana. Yesu alimwambia nini? Alimwambia, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi ya Mungu ya wazi ya binadamu. Huo ni mpishano wa nini? Simba tuna mawazo ya mpishano, tuna ugomvi.
Sawa.
Shukuru sana mwandishi wa habari.
Sasa Kisugu, nataka tumalize hili la mwisho. Hakuna namna yote unaweza kukataa kwamba Simba sio timu bora barani Afrika. Bahati nzuri wewe ni mkongwe, umebahatika kuiona Simba kwenye vipindi vyote, lakini hakuna pia namna yoyote utashindwa kuyafikia mafanikio ya Simba bila kutaja jina la Mohamed Dewji, lakini pia huwezi kutaja mafanikio ya mpira wa Tanzania hususan kimataifa bila kumtaja Mohamed Dewji. Neno lako kwa mashabiki na watu wa mpira, hawa matajiri Mo, GSM, almarhumu Yusuf Manji, namna gani ambayo tunatakiwa tuwaende kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinafika mbali na kufikia zile ndoto ambazo tunatamani kuviona vilabu vingine vinavipata.
Ali, nikushukuru sana. Moja, nataka toka nikutambue. Leo umeuliza swali la msingi sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka. Na hapa naongea si kwa sababu ya Simba. Hapa naongea kwa sababu ya watu. Mpira unahitaji uwekezaji. Leo hii ili ligi yako iwe bora, moja katika kanuni 5 za kafu, uwe na uwekezaji mkubwa kwenye nchi. Leo hii mabadiliko makubwa kwenye mpira nchini, ukimtajia Mo, ukimtajia Ghalib Saidi, lazima uende umtaje Azam Football Club, lazima umguse Yusuf Bakhresa, lazima umguse Abubakar. Watu wanaamini ubora wa ligi unapatikana kwenye pichi. Hicho ni kipengele kimoja, lakini kipengele kinachobeba zaidi ni uwekezaji kwenye. Kwa hiyo ili Simba na Yanga zimove, ili soka la Tanzania limove, tunahitaji uwekezaji kwenye nini? Kwenye football. Na ndio maana ukirudi katika upande wa baraza la michezo BMT, kwa maana ya serikali, walifanya kanuni 2012 juu ya uwekezaji kwenye nini? Leo hii lazima nikuunge mkono, lazima nikubaliane na wewe. Huwezi ukahitaji Simba Sports katika uwekezaji bila kumgusa Mohamed Dewji almaarufu. Kuna muda lazima tuseme Watanzania tuwaheshimu hawa wanaokuja kuwekeza katika mipira. Mpira wa Tanzania automatically moja kwa moja haulipi katika uwekezaji. Huu ndio kweli. Kwa nini tunashinda kuwaheshimu wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika mpira kwenye nchi?
Leo hii unamkuta kijana mdogo amezaliwa mwaka 2003, aidha wa Simba au wa Yanga, anakwenda kumtukana Mo, anakwenda kumdhalilisha GSM, eti anamwambia tuachie timu yetu, ondoka. It's not fair. Kuna muda lazima tuwaheshimu watu ambao wanakuja kuwekeza kwenye, na ukitaka kuamini, ukitaka kujua ubora wa uwekezaji, sio football tu, hata nchi inahitaji uwekezaji. Leo nirudi katika timu yangu ya Simba Sports. Mimi lazima niseme, nisiwe mnafiki. Hili nitalisema, wana Simba nipigeni mawe, nipigeni vita. Mimi naapa wallahi wabillahi watallahi, nitapambana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha Mo anakuwa salama ndani ya Simba na afanya uwekezaji katika Simba. Sio mnafiki, hili nasema. Mungu aliumba mbingu na ardhi ananishuhudia. Na hili sio Simba tu, na waomba watani zangu waendelee kumnyenyekea na kumhendo mwekezaji wao, kwa sababu mpira unahitaji pesa. Niwape historia fupi vijana wa miaka 2000. Mwaka 2003 Simba tunakwenda kumfunga Zamalek ya Misri. Wakati huo Zamalek ana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, timu bora barani Afrika. Sifa ya pili, bingwa klabu bingwa barani Afrika. Sifa ya tatu ni bingwa wa Misri. Na hiyo ndio imewekwa rekodi mpaka leo. Kombe lake la mwaka 2003 hakwenda kulichukua kwa sababu aliwaambia nataka kufanya sherehe moja, nimfunge Simba na kwenda robo finali ya klabu bingwa, alafu ndio mtanipa kombe langu nisherekee vizuri. Penalti ya mwisho na kwenda kupigwa na Christopher Alex Masawe almarhum. Mo anaichukua timu anaenda kuweka Saudi Arabia. Kwenye document ukiangalia kocha mkuu Sianga, lakini ulikuwa uongo. Kocha mkuu alikuwa Twalibu Hilali. Tunakwenda kumfunga Zamalek ya Misri nyumbani kwao. Yote kwa sababu ya nini? Ya uwekezaji. Leo anatoka kijana anajiita Gen Z, anakwenda kumdhalilisha na kumtukana mwekezaji, tunamkosea. Leo Simba, leo Yanga kwa mwezi wanatumia zaidi ya milioni 700. Wallahi nakwambia, kwa mwezi zaidi ya milioni 700. Turudi sisi wenye asilimia 51, tujiulize nini tutachangia katika milioni 700 kwa mwezi. Kwa kuna muda lazima tuwathamini na tuwajali wanakuja kuwekeza kwenye mpira kwenye nchi. Niwape mfano uliokuwa hai. Wakati tunatangaza tenda ligi yetu ionyeshwe, wakatokea watu wawili katika kugombea tenda. Wakatokea kampuni moja SuperSport, wakatokea kampuni moja inaitwa Azam. Mzigo aliweka Azam, SuperSport alikimbia. Alafu leo mtu anakuambia Azam nini bwana? Mpira unahitaji pesa. Kwa hiyo niombe sana mashabiki wa mpira, sio wa Simba tu, kuwaheshimu wanakuja kuwekeza kwenye vilabu vyetu. Leo Simba tuna basi hii Irizar mnaita eh? Tunajidai. Mimi nimekwenda naro Irizar Singida, nimeona mtu mmoja mtani wangu amevaa jezi ya Yanga, akasema na mimi nikalimbuke mwaka nikapiga picha na basi ile design kama nilikuwa naona tu Ulaya. Yote kafanya mwekezaji Jeruti. Vipi tunawadharau wawekezaji kwenye mpira kwenye nchi? Kwa hiyo lazima niseme tuendelee kuwaendo, tuendelee kuthamini kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye mpira nchini.
Shukrani.
Asante sana bwana.
Sugu ya matatizo kwa huzuni. Kama.